Hello guys, inakuaje? Hapa ni ndugu yenu Biax Speeches aka Mr Visionary, na leo tupo kwenye exclusive interview. Yo bro, na leo kwanza kama tofauti kidogo tutakwenda kumpigia simu No Disk, tupate kufahamu ni lipi limemfanya achukue maamuzi ya kuweka post aliyoiweka. Yaani ni Mungu na maombi. Kwa hiyo tumsikie bwana No Disk. Inakuaje bro?
Oh, safi ndugu yangu, huo safi.
Salama, tunamshukuru Mungu. Tushajaribu kupigia sana ndugu yangu. Uko mnini?
Nilikuwa kidogo barabarani na nafikiri.
Ila bro, tuelezee kwanza wameweka akaunti yako vipi? Mbona sielewi?
No, ni mimi mwenyewe ndo nimepost. Ndo nimeamua kupost.
Yeah.
Na jambo niandike, kwa hiyo yani nimeamka, alafu baada ya hapo inabidi usiku nitoke kidogo, kama nikunywa pombe ninywe, sababu
Yaani upunguze mawazo.
punguze mawazo, na nafikiri nikilewa nitaposti vingine.
Yaani No Disk, ila naomba kwanza utuelezee kwanza ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe mpaka uchukue maamuzi ya kuposti hapa, kwa sababu haujaongelea mtu yeyote, haujaongelea jambo lolote, ila ni kama vile kuna jambo fulani ambalo limekutokea ndo ukaona uposti hivi. Kwa nini?
Ni kweli, naweza nikamwambia pia kuna mambo fulani, kila mtu kuna jambo inakuwa inamtokea kwenye maisha na unaichukulia kama funzo, unaichukulia kama vitu ambavyo vinakuja kukuelimisha na kukuelekeza mwenendo future, yani jinsi utaendelea na kuendelea mambo yako.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Amini, ni vitu kweli nimeamua kupost na ambavyo vimenitokea ni kweli, ni kama conseil ambayo nimeamua kutoa na pia kwa vijana ambao wapasha itari yangu ambao wananifuatilia na ambao wako kwenye miaka hii.
Yeah.
Kwa sababu chini pale nimetag, nimesema kabisa kwa hii iwe kama conseil kwa vijana wenzangu pia.
Yeah, yeah.
Yeah. Ni jambo imenitokea, lakini sipendi kumtukisi. Umeniona kwenye posti sikumzungumzia mtu, lakini hii jambo ya, kuna mtu kabisa kahusika, na nafikiri nimeshaongea naye na nafikiri kama sikumwambia kama nitapost, lakini nimeongea naye kwa kumweleza kwa sikufurahia na jambo.
Kuna mtu kahusika. Ila ya, ni hivi No Disk, kitu ambacho tunataka kufahamu huyo mtu ni nani?
Sijafurahia. Ni nani? Sikumtaja kwenye post, siwezi nikamtaja hapa kwenye call.
Asa si ndio maana tunataka tufahamu huyo mtu ni nani?
Kwa nini?
Ya, kama tunataka tufahamu huyo mtu ni nani ni kwa sababu haiwezekani msanii mkubwa kama wewe ulizwe hivyo alafu tukose kumjua huyo mtu anayemsumbua msanii wetu ni nani, unaona? Ni jambo ambalo inabidi tufahamu, tujue ni mtu fulani katutesea msanii wetu na inabidi tuchukue hatua fulani kwa huyo mtu.
No, unajua mimi ni mtu ambaye nafuatiliwa sana, na kama nimekaa kimya muda mrefu kutokana na mipango yangu ambayo za kazi tangia nirudi, na nafikiri kama ni miaka 2 ambayo nimedecide kukaa kimya.
Yeah.
Sio kusema kwa sababu ya kukosa content au kukosa kazi.
Of course.
Kazi zishakuwa nyingi tu sana, na naprofite kwa taarifa hapa kama kazi zinakuja ni za kama mvua, lakini tunajipanga.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema mimi kama msanii, nikisema eti ni mtu fulani, mimi nafikiri anaweza akashambuliwa vibaya sana, na hiyo jambo linaweza kuwa vibaya na inaweza kavunja mipango yake na vingine ambavyo anafuatilia. Unajua mimi nishakuwa na mizadi nyingi sana, nishakuwa na warafiki wengi sana na washa ni deceptionary, washa hatua ya kunivunja roho kabisa, lakini kwa sasa hili jambo limenigusa na sijawahi kuzungumzia wakati wote ambao nimepitia hii jambo, sijawahi kuzungumzia, lakini hivi gisi nimeamua kupost hiyo post ni kwa sababu jambo lilinigusa na sijafurahiwa na hilo jambo, lakini mtu anajijua, anajifahamu na anajua ni nini ndo nazungumzia zaidi sana.
Yeah.
Kwa sababu nishaongea naye.
Okay, ni hivi. Kuna kipindi cha nyuma tuliwahi kukuona ulikuwa karibu sana na ndugu yetu Blaise Lola, mlikuwa karibu, mkiwa na mambo mengi mkifanya kwa pamoja, hata kazini kwake tulikuwa tukiona posti nini, mna posti mpo pamoja, na hisi hata kazini kwako pia tuliwahi kuona posti, baadhi ya posti, ila kwa sasa tunaona kama ukaribu umepungua. Je, inawezekana unamwongelea Blaise Lola?
No, sio Blaise Lola. Hapana, tanguliza, sio Blaise Lola.
Sio Blaise Lola.
Blaise Lola, ya Blaise Lola tuna utofauti wetu na nosa ambayo inazungumziwa kwa Kiportugizi.
Yeah.
Tuna utofauti wetu mimi na Blaise.
Yeah.
Sio jambo ambalo lilifanya kuandika. Sana Blaise ni mtu ambaye tulikuwa rafiki, ndio kama uko karibu amuoni, ndio kwa sababu na mimi pia nauona hivyo hivyo. Hata mimi mwenye urafiki na Blaise nauona ukaribu haupo kabisa. Kuna mambo fulani ambayo kukaa sawa, kama wanaume tumeamua tukawa hivyo, lakini haijaonesha kuwa Blaise Lola ndo mwenyewe nimemzungumzia zaidi sana. Sasa mimi kenyewe naweza nikakwambia ni hichi, huyo mtu mimi sitamtaja, hata unitafute kwa maneno, unitafute unichime, mimi najua nyewe waandishi wa kuna maongezi, kuna maswali ambayo inakuwa anachimba hadi mtu anataja. Mimi naweza nikakutanguliza, mimi sitamtaja huyo mtu
Yeah.
ya kwa sababu najua naweza nikapanda pista tu,
Yeah.
siwezi nikamtaja na sijatamania kumtaja kwa sababu karia yake ngali mchanga sana, ngali bebe.
Yeah.
Lakini watu kama wakongwe mnawetagaje
Ndio hivyo, wakongwe, wakongwe.
kizazi. Sasa ni long time ago tuko kwenye hii njia na hii career, tunajua vitu vingi sana, tunajua njia nyingi sana.
Yeah.
Tushateseka, tutapiga nyimbo zishasikilizwa kwenye maredio, kwenye ma TV, tushatulia, tunaangalia sasa vipi sasa tutakunduzili, tutapeleka career yetu ipande kwenye level ya professional. Sasa ndio lengo hii zaidi sana ambayo tunakimbilia kwa kutengeneza career, hatu kutengeneza bifu au vitu vingi sana.
Ah.
Mimi nimeandika na nikasema kuwa sijafurahiwa na jambo ya comportement watu fulani.
Okay.
Sijafurahia kwa kweli, sijafurahia. Sijui atoe off, ikiwezekana naweza nikakwambia, lakini gisi niko kwenye tagi
Yeah.
siwezi nikagusia jina lakini kati ya mtu ingali yani ingali nikisema nikimtaja hapa nikipenda kuna nitakuwa ninamharibia na sio lengo langu ya hilo post.
Okay. Basi okay. Ni
Post tu kwa kutizama nikakutagi nikamtagi Arabino wala Ibra Arabino na Marathon News ambao wana zaidi sana nasoma vitu vingi ambavyo vinapitia huko, na kwa sababu najua ni kitu ambacho kiko kwenye community yetu na vijana wengi wanapitia hiyo sana.
yeah.
Unakuta mtu anasaidia mtu, unampa hela, unasaidia mtu au kwa lengo lingine, kwa mawazo, kwa nini, lakini unakuja kupokea tu ni kukosa mtu kukushukuru, shukurani ndio kitu ambacho kinauma sana, na hiyo nishaitenda kwa watu wengi, nishafanya watu wengi hata wa karibu ambao uliwataja hapa, nishawatendea vitu vingi, lakini ambayo nimepokea kwa hao watu hiyo hiyo ambayo nimepokea kwa hao watu wengine.
Okay. Yeah.
Sasa unachikuta sio vizuri, na amini imeniuma sana.
Okay. Basi naona basi tuachane na hayo mambo. Naona kweli ni mambo ambayo yamekugusa na yamekuuma, ila basi tuongelee project. Unajua ni kwa kama sijakosea kwa msanii wako nani Lydia Sakina ambaye kwa sasa nahisi nimepiga naye story kwa miezi kadhaa iliyopita nyuma na ametuelezea kama ni wewe ndo unamsimamia, na tungetaka kujua sasa kwako wewe msimamizi wake, kwa sababu tumeona ameachia audio, mnapangilia lini sasa kuachia video kadri siku zinavyoendelea?
Mmepiga naye story kwenye interview hii au ilikuwa
Amna, kipindi cha nyuma nahisi ni miezi kadhaa iliyopita, kipindi anaachia ule wimbo wake wa Omba, wimbo wake wa kwanza kama sijakosea, na nahisi pia hata kabla ya kufanya interview niliwahi kuongea na wewe pia kama vile mtu ambaye unamsimamia.
ndio?
Na yeye pia kwenye interview ametuambia hivyo kama wewe ndio mtu ambaye unamsimamia. Na nahisi ni leo kuna interview ambayo imepita kwenye media nani Nation Media One ambayo ilikuwa na Hot Chamber ambayo ni Mr. Maneno na Again Nation wamepiga story pale, ijapokuwa ndio hajakutaja kwenye interview, ila kuna mambo pia tumeyasikia kwamba kuna watu ambao wanamsimamia, ila tumesikia tofauti kidogo, kwa sababu kipindi mimi napiga naye story aliniambia kama ni wewe ndo ambaye unamsimamia, ijapokuwa kwenye interview ambayo tumeiona leo hajatuambia, ila na hajasema kama umsimamii pia, ila ndo maana tumeuliza wewe kama msimamizi wake, kwa sababu huo ndio ujumbe ambao ninao. Wewe kama msimamizi wake mnapangiliaje kuhusu video ya audio ambayo ameachia?
No, na mimi nimeona interview pia. Jinsi umesema sema eti hajasema kama anamsimamia, amesema kuna watu wamemsimamia. Nafikiri hiyo swala lingekuwa kwa mtu ambaye alimsema kama anamsimamia. Juu muda ule ambao ulikuwa unaongea na mimi interview na ukaniuliza, ukamuuliza hiyo swala akasema ni mimi. Lakini mimi nimeona interview kama juzi hapa, mimi nafikiri kama siku zimepita, amesema kuna mtu ambaye anamsimamia. Of course, hiyo swala ingekuwa kwa huyo mtu au kwa yeye Lydia Sakina. Kwa sababu
Yani wewe umsimamii tena Lydia Sakina kwa sasa?
sijawahi kumsimamia Lydia Sakina.
Samahani, No Disk. Yeye ameshawahi kutuambia kama wewe ndo unamsimamia, na kwenye video yake ya Nachimi na nahisi tumewahi kuona pale logo yako pale mwanzoni kabisa wa mwimbo Nachimi, na tumeona pale logo yako pale No Disk.
Lydia Sakina tumefanya kazi kadhaa. Jinsi amesema kwenye interview nimeipata, amesema eti mimi ni director. Wamemuulizia akasema mimi ni director. Au ulisikia?
Yeah.
Ya kazi yangu ya director lazima niweke logo kwenye video kwa sababu mimi ni director. Lakini Lydia Sakina anafanya kazi yake, anafanya vizuri sana na nampongeza kwa hilo. Nimeona, nimesikia na mimi pia kama ana kazi mpya. Ana kazi mpya na hiyo kazi nafikiri wataishoot sijui ni na nini, lakini mimi sita participate kwa kumsimamia udirector jinsi alizungumzia, kwa sababu wakati ule na siku ambayo atashoot nitakuwa niko busy kwenye agenda zangu za kazi, nitakuwa niko busy kidogo, nafikiri hii sitasimamia.
Oh.
Lakini mimi ndo nime design video na kazi zote ambazo zimetoka zake mimi ndo nishawahi na mimi ndo naandika video zote kama director. Mimi ndo namchukua studio na weka namuelewesha nini ndo quality vinginevyo, na nampresent watu wangu na wanafanya kazi. Nafikiri anaendelea kufanya kazi na kama alisema mwenyewe anasimamia social media na vinginevyo ni Diamid Clever, nafikiri ndio nimesikia kwenye interview.
Yeah, ndo hivyo.
Yeah, na kama ni Diamid nafikiri hilo swala zaidi sana linaweza kuwa kwa Diamid au ye Ina Isa alisema kwenye interview. Na mimi nimesikia, lakini kazi zingine hizo nafikiri mimi sitakuwepo.
Oh. Poa poa, kwa hiyo nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa kujiweka free kwa kuongea na sisi, ni jambo la muhimu sana kwetu, inachangia pia. Nashukuru sana, na kama una neno la kuwaambia wanaokusikiliza kwa sasa, unaweza ukajisikia nyumbani.
No, neno ambalo naweza ambia ambao wako wanasikiliza kwa sasa na wengine, nunca faça nada borla. Kwa Kiswahili, msifanye kitu kwa bure. Kila kitu ambacho kenyewe unatumikisha akili, mbinu, kila kitu ambacho unatumikisha ile ambayo tunaita conhecimento,
Yeah.
yako, omba hela ulipwe kwanza ndo ufanye kazi. Usiweke mapenzi mbele, usiweke upendo, urafiki mbele, utaumia ndugu yangu. Utaumia vibaya. Hiyo ndio kitu ambacho naweza nikaambia watu, na amini Mungu awabariki sana, na mimi mtaendelea kunisikia soon. Kuna nyimbo ambazo zitakuwa tayari, nafikiri tutarudi na tutapanga mipango ingine. Yaani nitakuwa nishakuwa kabisa nimejipanga zaidi sana, sio ule ambao mlimuona zamani maisha apaixonado hadi kwa nashukuru sana, one love
Ya, asante sana pia na sisi tunashukuru pia. Kwa hiyo tunategemea ukiachia kazi pia tutapiga story zaidi na zaidi. Tashukuru sana.
zaidi.
Asante bro, asante.
Yeah.
One love.
One love. Yo, ndugu zangu, hapa ilikuwa ni No Disk, tulikuwa tunapiga naye story tukisikia mambo mbalimbali kuhusiana na kazi zake, na anakuambia kwamba soon anaachia kazi mpya. Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu Biax Pictures aka Mr Visionary, tupo kwenye exclusive interview ya VD Media. Kwa hiyo nitume shout out kwa Arbino, shout out kwa Daniel Lion Benga, VD Media. Guys, is us.